Ujumbe wangu asubuhi ya leo, Yesu alisema kesheni. Yesu alisema kesheni. Mathayo 25 mstari wa 13. Mathayo 25 mstari wa 13. Kifika soma. Biblia inasema, basi kesheni kwa sababu hamwijui siku wala saa. Basi kesheni, maana hamwijui siku wala saa. Haya ni maneno ambayo Bwana Yesu alisema akiwaambia wanafunzi wake, lakini akiwaambia kanisa, akitolea mfano mzuri juu ya wale wanawali kwa yale aliyokuwa ametokea wakati ule. Na leo na sisi Bwana Yesu anatukumbusha tupate kukesha. Yesu anafundisha juu ya kukesha, na kibiblia kukesha maana yake kuwa macho. Kukesha ni kuwa macho. Bwana asifiwe sana. Kuwa macho maana yake ni kutokulala. Kuna mifano mingi katika Biblia ambayo inaonyesha umuhimu wa kukesha. Sehemu nyingine Bwana Yesu alisema walipokwenda kulala, mwovu alikuja akapanda magugu katika shamba. Manake hawa watu walienda kulala, hawakutaka kukesha, kuangalia vile walivyovipanda vikae salama. Kwa hiyo adui akapata nafasi ya kupandikiza vitu ambavyo hawakuvitaka. Ndio maana asubuhi wanasema, wanamwambia mwenye shamba, tufanyeje tuyang'oe? Akasema haya, acheni yakuwe pamoja. Bwana asifiwe sana. Kukesha ni kutokuchoka, kufanya yale ambayo unazidi ulikuwa unayafanya huyaachi. Kama mtu wa Mungu, kuna mambo ambayo unapasa kuendelea kufanya, haupasi kuacha, kwa sababu kama ni kazi ya Mungu, wakati mwingine unaweza ukavunjika moyo, ukakata tamaa, ukavunjwa moyo na watu wengine. Lakini kama Mungu ndiye aliyekuambia ufanye, unapaswa kuendelea kufanya, kwa sababu hupasi kuchoka. Bwana asifiwe. Biblia anasema heri mtumwa yule atakayekutwa na bwana wake akifanya yale aliyoagizwa kufanya. Kukesha ni kungoja, kuendelea kusubiri jambo la muhimu litakalotokea. Kwa hiyo unakuwa makini mpaka muda wa tukio lisikupite. Unaendelea kusubiri tu, kwa sababu kama likikupita inakuwa ni hasara kwako wa hilo tukio likitokea. Huko nako ni kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kitabu cha Marko sura ile ya 13, Marko sura ile ya 13, maneno haya yanayarudia tena Bwana Yesu kuanzia mstari ule wa 32, aliyefika asome mpaka mstari wa 37.
Biblia inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana ila Baba. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana Hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi nawaambia wote, kesheni.
Haleluya. Biblia anataka sisi wote tukeshe. Sijui nani wangapi wanakesha leo katika kumsubiri Bwana. Lakini tujikumbushe, kama malaika akija leo hapa kwetu tukaambiwa Yesu anarudi kesho, wiki ijayo, tukapewa na tarehe. Bwana asifiwe. Kwamba Yesu atarudi kulichukua kanisa lake, na wewe ndiyo miongoni mwa hao ndani ya kanisa. Kama hautaishi hivi unavyoishi, ukibadilika kwa kumsubiri siku hiyo, basi ujue kwamba ulikuwa hukeshi. Haleluya. Mmenielewa? Kama utabadilika kuanzia leo kumsubiri Yesu, kama amesema atakuja Jumatatu kesho, kwa leo tukakuona umeanza kubadilika, unafanya tofauti kabisa kumsubiri, basi we ulikuwa haukeshi. Hivyo ambavyo utaishi sasa kumsubiri ndivyo unavyopaswa kuishi kila siku. Ndivyo unavyopaswa kukaa hivyo hivyo, kudumu hivyo hivyo. Haleluya. Ila kuna kuzoea kuwepo nyumbani mwa Mungu. Kuna kuzoea maisha ya wokovu. Kuna kuzoea kuendelea hivi ukaona kwamba mbona wamesema atarudi? Mbona wiki imepita hajarudi? Mbona mwezi umepita hajarudi? Huu mwaka wangapi wanasema atarudi, atarudi. Lakini Yesu atarudi. Bwana asifiwe. Ndio maana alisema kesheni, ili wale watakao kuwa tayari ndio watakao mlaki Bwana mawinguni. Ndio maana Biblia inazungumza siku ile itakuwa na kilio na kusaga meno. Katika kitabu cha Amos anasema ole wale wa watu wanaosema Bwana amechelewa kurudi, kwa sababu siku ya Bwana kurudi kwake ni siku ya kutisha, ni siku ya kilio, ni siku ya mahangaiko. Bwana asifiwe. Hii ndio maana inataka sisi tukeshe. Mwambie jirani yako, kesha ndugu yangu. Kukesha ni muhimu kwa kila anayemsubiri Yesu. Bwana asifiwe. Kwa nini tunapaswa kukesha? Tunapaswa kukesha kwa sababu nyingi zinazosababisha sisi tuendelee kusubiri kuja kwake Kristo. Ili moja, tusije tukaanguka katika mtego wa Ibilisi. Maandiko anasema shetani ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze. Anatafuta aliye dhaifu, anatafuta asiye na nguvu. Maana Biblia inazungumza, Yesu anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Haleluya. Hao wenye nguvu ndio watakaouteka ufalme wa Mungu. Tusipokesha tunadhoofika. Mkristo asipokesha anakuwa Mkristo dhaifu, hawi na nguvu, hawi na uwezo, anakuwa Mkristo wa mazoea, Mkristo wa jina. Anaingia nyumbani mwa Mungu na kutoka asione mabadiliko katika maisha yake. Hivyo Yesu akija, mtu kama huyu hana nguvu ya kumlaki mawinguni. Bwana asifiwe. Hautakuwa na nguvu ya kumlaki. Haleluya. Muulize jirani yako, una nguvu za kumlaki?
Mtu mmoja alitania akasema, mimi nitamshika mguu fulani anapopaa kwenda mbinguni ili niende naye. Haleluya. Acha mizaha, kwa sababu atakaye kosa kwenda ni wewe mwenyewe. Haleluya. Huo mguu wa nani utakaoshika wewe? Kila mtu atavuna alichokipanda. Uzuri wa mbinguni, kila mtu anavuna kila alichokipanda. Haleluya. Kama ustahili, haustahili. Kwa sababu ile mbingu sio mnong'one. Ile mbingu ni ya Mungu mwenyewe. Na Mungu anawajua walio wa kwake. Na Biblia anasema kila aliyetajie jina la Bwana na uache uovu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nini tukeshe? Ili tuwe salama adui anapotushambulia. Haleluya. Bwana asifiwe. Mathayo 24 mstari wa 43. Tuwe salama adui anapotushambulia.
Biblia inasema, lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliiacha nyumba yake kuvunjwa.
Haleluya. Kama ungelijua siku gani mwivi atakuja katika nyumba yako kukushambulia, usingelala. Kama ungelijua shetani siku gani atakushambulia, usingekaa kimya, ungekuwa tayari kupambana naye. Bwana asifiwe. Adui hakutakii mema, anataka kukuharibia, anataka maisha yako yaharibike, lile kusudi la Mungu katika maisha yako lisitimie. Na shetani anatumia vitu vidogo vidogo hivi hivi tunavyotumia kila siku kukuzuia. Katika hivyo utashindwa kuingia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Saa ya kujiliwa, kwa nini tukeshe? Ili tuwe tayari wakati wa kujiliwa na Bwana. Haleluya. Soma mstari wa 43 na 44 pale pale pale.
Mstari wa 44, Biblia inasema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
Haleluya. Kuwa tayari kwa sababu hatujui. Kuwa tayari wakati wa kujiliwa na Bwana, ndio maana tunakesha. Unapaswa kukesha. Haleluya. Kwa nini tukeshe? Tusije tukaachwa Yesu akirudi kulichukua kanisa. Amen. Tusije tukaachwa Yesu akija kulichukua kanisa. Niulize swali na useme katika ukweli. Yesu akirudi leo, wangapi wataenda mbinguni humu? Kama una uhakika wa kuenda mbinguni, nyosha mkono. Hii ni hatari sana. Bwana asifiwe. Hata wale walionyosha wananyosha mkono wenyewe unatetemeka. Bwana asifiwe. Haleluya. Manake huna uhakika na maisha yako mwenyewe. Kama wewe mwenyewe huna uhakika wa kwenda, hilo ni jambo la hatari sana. Manake umeacha kukesha. Umeacha kukesha. Unajua nilikuwa huu ujumbe sio niliouandaa. Sikuandaa ujumbe huu. Nimwambia mama asubuhi. Haleluya.
Ujumbe niliandaa mwingine kabisa. Lakini usiku saa 8 sauti ikasema waambie wakeshe. Kukesha. Kanisa halikeshi. Kwa hiyo wanaokwenda kwa Mungu ni wachache. Sasa nikaamka usiku niandae ujumbe gani saa hizi upya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kanisa limeacha kabisa, yani limeondoka. Limehama. Kama ni kwenye reli limehama. Haliko tena pale katika mwelekeo unaoenda. Kama Mkristo mwenyewe hajiamini kwamba anaweza kumwona Yesu, hiyo ni hatari. Bwana asifiwe. Kwa nini tukeshe? Kwa sababu dunia isitumeze, tusitekwe. Kanisa linachukuliwa na dunia badala ya dunia kuingiza kanisani. Zamani kuna vitu tulikuwa tunavikataa katika maisha ya wokovu, lakini leo tunavikubali, tunavipokea. Tunaviona ni sehemu ya maisha yetu. Na wakati mwingine tunaona kama vile tumepitwa na wakati tusipokwenda navyo. Lakini nikuambie mtu wa Mungu, vitu vya dunia vinanyonya nguvu ya Mungu katika maisha ya muamini. Vinamnyonya kidogo kidogo. Vinamchukulia nguvu zake. Na kwa sababu nguvu zinakuwa hazipo ndani ya muamini, asitegemee kuweza kuingia mbinguni. Hawezi kuurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa sababu tayari kuna michanganyiko katika maisha ya muamini. Siku hizi michanganyiko imekuwa mingi tayari. Hata sura ya mtu wa Mungu haiko katika maisha ya wokovu. Tumetekwa. Kanisa limetekwa. Haleluya. Leo kanisa lililo waliookoka hakuna tofauti na mahali pengine popote. Tumekuwa sasa dini. Ile nguvu ya Mungu haipo. Alafu tunajidai kwamba sisi tumeokoka. Ukisema wangapi wameokoka, tunaonyesha mikono wote. Lakini ukweli hakuna kitu. Ni debe tupu lisilo na kitu. Na wewe mwenyewe unajijua ni debe tupu, maana hauna nguvu za rohoni. Mungu hayuko pamoja na wewe. Ndio maana umejaa ushindani, kiburi ndani yako, roho ya uasi, kutokujali, kutotaka kufanya vitu vya Mungu. Wewe unajiona ndio nguvu kwako, lakini huko ni kushindwa, huko ni kukata tamaa. Haupo katika miongoni mwa watakatifu. Bwana asifiwe. Itakusaidia nini hata kama ulimwengu huu ukapata heshima, watu wakakuinua, watu wakakuona wewe uko vizuri, lakini mbingu kaikose, utakusaidia nini? Biblia anasema itanisaidia nini nikipata vyote vya ulimwengu huu nikaukosa ufalme wa Mungu? Haleluya. Kanisa limeacha njia na halitaki kuambiwa ukweli. Watu siku hizi hawataki uwaambie ukweli. Leo ukihubiri kanisani ukweli, wanakukasirikia watu, hawasemi na wewe tena. Na wakati mwingine wanajitengenezea vikundi na kusema mchungaji sijui ukoje, kwa sababu tu amekuonya au amefundisha kweli katika maisha yako. Badala ya kujirekebisha na kujitengeneza, wewe unasababisha kupambana katika ulimwengu wa roho.
Wakati mwingine unaona watu unapambana nao. Yaani ukianza kuomba unakuta kabisa mshirika unapambana naye. Unakuta kuna roho ya uasi ndani yake kwa sababu tu umemwambia kweli. Lakini mbinguni lazima kuambiane ukweli. Haleluya. Lazima uishi katika kuambiwa ukweli. Hauwezi kupiga mchokoo. Mguu wako hauwezi kupiga mchokoo, huwezi kushindana na neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo linalookoa. Neno la Mungu ndilo linaloponya. Neno la Mungu ndilo linalomgeuza mtu na kumtengeneza. Hauwezi kushindana na neno la Mungu alafu utegemee kuingia mbinguni. Haiwezekani. Haleluya. Hiyo mbingu sio mbingu yetu. Ni mbingu takatifu, Biblia inasema. Ni mbingu ya Mungu. Pasipo yeye hakuna awezaye kuingia. Sasa hivi tuna generation, kuna kizazi kinachotaka kuchukulia wokovu kama fashion. Wokovu sio fashion. Wokovu ni nguvu ya Mungu. Na maandiko yanasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:1-18, anasema, nikusomee. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Wokovu ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Mtume Paulo anasema katika Warumi 1:16, anasema sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Uweza wa Mungu unaobadilisha, unaogeuza, unaotengeneza maisha ya mwanadamu ili kumfanya aweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Hauwezi kutembea na wokovu kama fashion. Sio nguo unayoweza kuibadilisha unavyotaka wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunahitaji kubadilika wana wa Mungu na kurejea katika njia ambayo Mungu anataka. Sasa hivi nguvu ya Mungu haipo katika maisha ya watu. Haipo nguvu. Ndio maana anaweza akaamua leo aende kanisani au asiende kanisani. Ile kiu ya kwenda kanisani haipo. Leo mpaka umfuatilie mtu. Twende kanisani, vipi mbona hujafika kwenye ibada? Hakuna nguvu. Hakuna nguvu, na mwenyewe mtu hashituki. Njoo kwenye maombi, anaweza akaamua aje ama asije. Ni hatari. Bwana asifiwe. Kwa nini tukeshe? Kwa sababu tayari tunapata ishara, tuzijue ishara. Kitabu cha Wathesalonike 5:4. Wathesalonike wa kwanza 5:4.
Biblia inasema, bali ninyi ndugu, hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi.
Bwana asifiwe. Haleluya. Sisi hatumo gizani. Ndio maana Mungu husema na sisi. Hatuko gizani. Manake Mungu hutuonyesha yatupasayo kufanya, yatupasayo kutenda. Mambo gani yanakupasa kutenda? Haleluya. Usifikiri kwa kusali hapo utaenda mbinguni. Unajidanganya. Wewe njoo tu. Lakini kama unafikiri kuja hapa kanisani ndio utaenda mbinguni, unajidanganya. Bwana asifiwe. Na kama hauna mpango huo, afadhali tu ujiendelee na maisha yako ili usijipotezee muda. Bwana asifiwe. Nenda tu kauze pombe, kacheze muziki ili ujilie uishi maisha vizuri. Bwana asifiwe. Wala usifikiri kwamba utapata wokovu kwa sababu baba yako ameokoka au mama yako au ndugu zako. Hakuna. Kila mmoja atasimama mwenyewe na atatoa hesabu ya maisha yake mwenyewe. Sio kwa sababu unaimba kwaya, Sio kwa sababu unakuja kanisani, sio kwa sababu umezoeana na walokole. Hakuna. Kila mtu atakwenda mwenyewe na atasimama mbele za Mungu mwenyewe na atatoa hesabu ya maisha yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Thamini kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kithamini. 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 Kwa sababu Mungu ameweka kitu cha thamani katika maisha yako ya wokovu. Bwana asifiwe. Sitaenda na watoto wangu kwa sababu eti mimi sababu baba yetu ni mchungaji, basi tutaenda tu mbinguni. Nawaambia ndugu watoto wangu, hiyo ni kila mtu na kwake. Ndio tunakuja kanisani tunasikia neno la Mungu, kila mtu na ajitengeneze mwenyewe. Nina watoto wa mwili lakini nina watoto wa kiroho. Na nawaambia pia na watoto wa kiroho nanyi mjitengeneze wenyewe. Kila mtu atasimama mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Pale Mungu anapokutumia, angalia pia na ushirika wako na yeye Mungu. Angalia mahusiano yako na huyo Mungu. Ishi naye, tembea naye. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu anatupa sisi mifano mingi inayoonyesha kwamba Yesu atarudi, kutakuwa na kuja kwake ni ghafla, kusikotazamiwa. Kusikotazamiwa, ghafla Yesu atarudi. Na Biblia inasema wengine watasema mbona nilifanya kile na hicho. Haleluya. Wengine watasema mimi mbona nilikuwa mchungaji. Wengine watasema mbona mimi nilikuwa mzee wa kanisa. Wengine watasema mbona mimi nilikuwa shemasi, nasimamia na sadaka pale. Wengine watasema mbona na mimi nilifanya hivi, nilipiga, niliimba na kila mtu atasema alichokifanya. Biblia inasema Yesu atasema sikujui. Sikujui. Inawezekana unajulikana na mchungaji wako, lakini Yesu hakujui. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio tu ujulikane na mchungaji, julikana na Yesu. Yesu akutambue, akujue wewe upo kwenye kitabu cha, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome tena kitabu cha Mathayo 24 37 mpaka 39.
Biblia inasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Bwana asifiwe. Kama zilivyokuwa siku za Nuhu. Nuhu alipoambiwa ajenge safina, alipewa na ramani ya kujenga safina, akaanza kuijenga. Wengine waliajiriwa kutengeneza safina, walileta na mbao, kulikuwa na mafundi. Walipokuwa namuuliza mzee, hii nini? Akasema hii ni safina, kuna gharika. Wakasema huyu mzee amechanganyikiwa. Hawakujali. Wakasema ngoja tuile tu hela yake, tumpelekee na mbao, tumpelekee na nini na lami na kila kitu anapeleka. Sasa Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walikuwa wanakula na kunywa wasijali kitu kinachotokea, kinachoendelea, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Bwana asifiwe. Mambo yatakuwa yanaendelea kama kawaida, watu hawajali. Sasa hivi wanaingia kanisani, akitoka hajali kitu chochote, anaishi utafikiri maisha ameyashikilia mwenyewe, anaishi utafikiri hata kufa.
Anaishi utafikiri ndio mwisho, kila kitu hapa duniani yeye ndiye mwisho. Hajali kitu chochote. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu, usiishi hivyo. Jua wewe ni mwanadamu na maisha yako yamekamatwa na Mungu mwenyewe. Tunaishi kwa sababu Mungu ameruhusu tuishi. Maisha yakikoma leo utaenda wapi? Kwa nini upoteze vyote ulivyovifanya? Kumbuka yote uliyoyafanya, jinsi ulivyomtumikia Mungu, jinsi ulivyoimba mbele za Mungu. Kumbuka sadaka zako ulizozitoa. Umetoa sadaka za kutosha nyumbani mwa Mungu. Hizo sadaka zitapotea, kwa sababu sadaka zikufanye wewe uingie mbinguni, ila maisha yako binafsi ndio yatakufanya wewe uingie mbinguni. Wala utumishi wako hautakufanya wewe uingie mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu anza kufunguka akili. Funguka akili. Usitake shetani akupumbaze. Usipumbazwe na shetani, usipumbazwe na huduma yako, usipumbazwe na sadaka zako, usipumbazwe na yale unayoyafanya nyumbani mwa Bwana. Tafuta ushirika na Mungu wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Soma mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Biblia inasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuwa amani na salama, ndipo uharibifu wajapo kwa ghafla, kama vile utungu mjavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia na walewao hulewa usiku.
Bwana asifiwe. Haleluya. Maana mwenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wasemapo amani amani, na ndiyo sasa hivi watu walivyo. Kila mtu anajiona yuko kwenye amani, mambo yake yanakaa vizuri, anakula anachotaka, anavaa anachotaka kuvaa. Bwana asifiwe. Na hivi siku hizi wanasema kuna uhuru wa kuvaa, unaweza kuvaa chochote unachotaka. Hiyo injili hiyo nayo ni ya shetani, kama hamjui. Ni kweli mtatushinda nyinyi wa sasa hivi, mtasema sivyo, injili ndivyo, sawa. Lakini vitu hivyo vinaharibu, vinabomoa imani yako na vinakuondolea utukufu wa Mungu. Haleluya. Maana hata Biblia inasema kama ndugu yangu ni kila nyama inamkwaza, sintaacha. Kama wewe unakula nyama mbele ya ndugu yako ambaye moyo wake umeharibika kwa ajili hiyo, basi wewe roho wa Mungu huna. Kama ungekuwa na roho wa Mungu ungejidhibiti kitu cha kufanya mbele ya yeye aliyekuwa dhaifu. Lakini kama una nguvu ya kumharibu mwingine ambaye Mungu amemuokoa, amemuosha kwa damu yake, ukasema mimi najua niko huru, uhuru wako unautumia vibaya. Bwana asifiwe. Haleluya. Wasemapo kuna amani na salama, ndipo Bwana atakapokuja ghafla. Saa hiyo, ole wako, ole wangu, saa hiyo itakapofika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu alitolea mfano wa wanawali wa 10. Watano walikuwa werevu, watano walikuwa wapumbavu. Yesu alitolea mfano. Na huu mfano ni dalili ya kanisa la Mungu lilivyo. Ndani ya kanisa kuna makundi haya mawili.
Kuna wale ambao ni wapumbavu, wenyewe wanajiona ni wajanja sana, lakini ukweli ni wapumbavu. Sio mimi, ni Biblia. Usije ukasema mchungaji leo ametutukana kanisani. Ni Biblia inasema wapo wapumbavu kanisani. Lakini pia Biblia inasema wapo werevu. Werevu wapo. Hawachukulii mambo ya Mungu kwa wepesi. Wanayachukulia mambo ya Mungu kwa uzito, kwa sababu wanajua uhusiano wake yeye na Mungu peke yake ndio unaochukua uzito. Bwana asifiwe. Sio uhusiano wa mtu na mtu. Yeye anaangalia uhusiano wake na Mungu. Kwa hiyo anachukulia mambo ya Mungu katika hali ya uzito wake. Huyu mtu ni mwerevu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusome Mathayo 24. Bado sitoki, niko hapo Mathayo, maana Yesu alizungumza zaidi hapo. 24 mpaka 27.
Biblia inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Asamani 25 1 mpaka 13.
Biblia inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitoe na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1.
Mpaka 13 inatosha. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema wanawali wapumbavu hawakuwa na mafuta kwenye taa zao. Hawakuwa tayari kukutana na Bwana Yesu. Wapo kanisani. Bwana asifiwe. Wapo kanisani, hawako tayari kukutana na Bwana Yesu. Ni kweli tunaabudu nao kila siku Jumapili, lakini hawako tayari kukutana na Bwana Yesu. Ni kweli wanatuhudumia wakati mwingine, lakini hawako tayari kukutana na Bwana Yesu. Haleluya. Hiyo ni hasara. Bwana asifiwe. Ni hasara. Tusitumike kwa hasara. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukisoma maandiko mstari ule wa 6 mpaka wa 8 anasema hivi: lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Hapa amekuja ghafla. Walikuwa wamelala. Wakaondoka wanawali wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Bwana asifiwe. Wale wenye wasio na mafuta wakawasumbua wenye mafuta. Na mara nyingi ndivyo ilivyo. Wasio na mafuta ni wasumbufu sana. Huwa wanawasumbua wengine ambao wao wameamua. Haleluya. Sasa niwaambie nyinyi werevu, Wapumbavu wanapowasumbua waambie ni mkanunue ya kwenu. Haleluya. Muambie usinisumbue, kanunue ya kwako. Haleluya. Bwana asifiwe. Usishughulike nao. Wapumbavu wana vitu vingi tu vya kuharibu haribu, vya kuvunja moyo, vya kukatisha tamaa. Usishughulike nao. Haleluya. Shika njia. Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma shetani. Mwanafunzi wake mwenyewe anamwambia rudi nyuma shetani. Yesu alikuwa na uchungu wa watu wake kwa sababu alikufa kwa ajili yetu sisi sote. Lakini alimwambia Petro, rudi nyuma shetani. Haleluya. Mwambie hata huyo ndugu yako, rudi nyuma, usinisumbue, usinishike shati, usinivutevute, usinizuilie. Haleluya. Watu wengine ni wakaribu sana na sisi. Mwambie rudi nyuma shetani, usisababishe safari yangu ikawa mzito, ikawa ngumu kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Ni maneno makali, lakini inabidi kuambiana ili safari iendelee. Bwana asifiwe. Kama unataka safari iendelee, kaza uso wako. Yesu alikaza uso wake kwenda Yerusalemu. Biblia inasema alikaza uso kwenda Yerusalemu. Lakini wapo waliotaka kumzuia, walionekana kama wanaompenda kina Petro. Hawa walioonyesha kumpenda ndio waliomkana saa zile usiku. Akasema wewe Petro utanikana wewe. Sasa mimi siwezi. Sema leo kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Bwana asifiwe. Hawa unaowapenda watakukana. Waambie rudi nyuma shetani. Bwana asifiwe. Yako mafuta ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu. Mafuta ya Roho Mtakatifu tunayahitaji sasa ili tupate kusonga mbele. Na mafuta yanapatikana kwenye maombi. Mafuta yanapatikana katika kumtumikia Mungu. Mafuta yanapatikana katika neno lake. Kukaa miguuni kwa Yesu. Kaa miguuni kwa Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kitu cha ajabu siku hizi tunahimizana, utafikiri watoto. Unamhimiza mtu mambo ya kanisani, utafikiri mtoto mdogo. Hajui. Siku hizi ni kuwahimiza wale wanaokoka sasa. Lakini wale wa zamani waambie rudi nyuma, acha kushughulika nao sasa. Kwa sababu anajua kweli, anaamua mwenyewe sasa kula nchi, kufaida anachotaka kufaidi, mwache afaidi. Bwana asifiwe. Walienda kununua mafuta saa isiyopaswa kununua mafuta. Yesu amerudi. Haleluya. Unajua, usisubiri ya kupate matatizo ndio uje kanisani kuomba. Tunapotangaza maombi, maana yake tuko shwari, tuna amani. Njoo kwenye maombi. Usisubiri kubanwa ndio unaanza kutafuta maombi. Maombi haya yamechelewa. Maombi yako yazidi matatizo. Maombi yako yatangulie kabla ya matatizo ya kujia. Ndivyo inavyopaswa kwa mtu wa Mungu. Lakini matatizo yakija ndio unaanza kukimbilia, tunaanza kukuona hapa kanisani kila siku, umechelewa.
Bwana asifiwe. Kanisa lazima liingie kwenye maombi. Maombi maana yake tunakaa tayari kwa ajili ya adui yetu atakapokuja tukute tuko kwenye maombi, tunapambana naye. Bwana asifiwe. Anakuta tayari una nguvu, tayari una ulinzi, tayari Mungu amekuponya, magonjwa yanaanza kubounce, tayari kila kitu kinakuta wigo Mungu amekusha weka tayari. Kwa sababu ulikuwa kwenye maombi, kwa sababu ulikuwa unasoma neno la Mungu, kwa sababu ulikuwa unakaa pamoja na Mungu, unatembea na Mungu. Lakini ukifanya baada ya tatizo kutokea, ndipo pale unaposema jamani, mnikumbuke. Kwa sababu wakati mwingine hata nguvu ya kuomba hutakuwa nayo, hutaweza. Lakini kama ulikuwa kwenye maombi ya mara kwa mara, umejitengenezea vitu vingine ni maombi ya akiba. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua ukijiwekea akiba benki hela, siku ukikosa kazi ya kukulisha siku hiyo, unaenda kwenye ATM, una draw hata shilingi 10,000 ikusaidie. Kama uliweka kwenye M-Pesa au Tigo Pesa, unachukua kidogo unakusaidia. Siku hiyo umekosa chochote kile, hamna kitu. Bwana asifiwe. Ndivyo maombi yalivyo. Lakini huna akiba ya maombi. Tunaomba maombi, mkesha jamani, mkesha, mkesha. Ko, kulala, ko. Wewe unafikiri sisi wengine hatutaki kulala? Unafikiri hakuna anayetaka kulala? Nani anataka kukaa kwenye baridi? Nani anataka kuteseka? Nani? Lakini watu wanaamua kuja kwenye ombi kuomba, kutafuta uso wa Mungu. Wanatafuta uso wa Mungu. Mungu nisaidie. Nisaidie kazini, nisaidie watoto wangu, nisaidie maisha yangu Mungu, huko mbele sijui yamepangwaje. Naomba Mungu nisaidie, Mungu nilinde, nipiganie, nishindie Mungu. Mungu anatangulia kule mbele kwa sababu umemuomba. Lakini hujaomba, huko mbele adui amekuzingira, atapigana na nani? Na wewe huna nguvu za kupigana nao. Kwenye maombi hukuja. Kwa hiyo huna nguvu ya kupambana na adha za mbele yako. Zinapokuja huna cha kujitetea. Matokeo yake unabaki tupu kama upo. Bwana asifiwe. Kila mmoja atasimama mwenyewe mbele za kiti cha enzi. Bwana asifiwe. Na pale hakuna wa kukusaidia. Pale huwezi kumuita mtu yoyote. Mimi nitasimama la kwangu na wewe utasimama la kwako. Na mbele za Mungu wetu kila mtu atatoa hesabu ya maisha yake mwenyewe. Ndivyo Biblia inavyosema. Sisi wote si tunaliamini neno la Mungu? Na hili neno ndilo linalotuongoza. Wale wanawake wapumbavu walikosa nafasi ile ya kuingia kwa sababu tu hawakuwa tayari. Hawakuwa tayari. Hawakuwa tayari. Bwana asifiwe. Inawezekana wewe hauko tayari, uko nyumbani mwa Mungu lakini hauko tayari. Neno hili leo likubadilishe uwe tayari. Usipoteze muda. Kama hauko tayari unapoteza muda wako. Hebu jiingize kwa Mungu sasa kwa nguvu zako zote. Jiingize. Yale ambayo ulikuwa hutaki kufanya, sasa yafanye kwa sababu unamtaka Mungu. Mtake Mungu na nguvu zake katika maisha yako, ili uone mabadiliko katika maisha yako. Bwana asifiwe. Hakuna aliyepotea kwa Mungu. Kwa Mungu tuko salama siku zote. Ukikaa kwa Mungu uko salama 100%, 100%. Hakuna kinachopotea ukikaa kwa Mungu. Lakini Biblia inasema uko nje wako mbwa. Manake kuna uharibifu nje.
Huko nje yuko shetani, kazi yake ni kuharibu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana 10:10, kazi yake ni kuua. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Bwana asifiwe. Haleluya. Tafuta Mungu, na kila amtafutaye Mungu lazima atamuona. Haijalishi amesoma ama hajasoma, haijalishi ana hela ama hela, hana hela. Amtafutaye Mungu lazima atakutana na Mungu katika maisha yake. Hiyo ni lazima. Haleluya. Bwana asifiwe. Luka 13. Naenda kumaliza. Hebu soma mstari ule wa 24 mpaka 27.
Biblia inasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, "E Bwana, tufungulie." Yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, naye ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
Bwana asifiwe. Haleluya. 24 anasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia lakini hawataweza. Bwana asifiwe. Wangapi wanataka kuingia mbinguni? Mimi ni mmoja wao. Biblia inasema kama tulivyonyosha mikono, wengi watataka. Wengi tunataka. Lakini maandiko yanasema wengi hawataweza kuingia. Sijui katika hao ambao hawawezi kuingia kama ni wewe ni miongoni mwao. Wewe unajua yaliyo ndani ya moyo wako, siri yako naijua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutaka tunataka, lakini hatutaki gharama za kuingia mbinguni. Hatutaki kulipa gharama. Ingekuwa ya kwangu ningesema tu fulani, we ingia, tulitoaga na nani pale kanisani, ingia tu, ingia tu, ingia, ingia, ingia. Lakini sio ya kwangu. Bwana asifiwe. Na mimi nachuchumilia hivyo hivyo, na msii Bwana hivyo hivyo, nisije nikawahubiri wengine. Bwana asifiwe. Wengi watataka lakini hawataweza kuingia. Ndivyo maandiko yanenavyo. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha kwa njia yetu. Naye akasema, nawaambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Tulikula na kunywa. Uzuri tunakulaga na kunywa hapa. Bwana asifiwe. Nyumbani mwa Mungu. Haleluya. Maneno haya si mazuri sana. Ni maneno makali sana. Na hata hapa napohubiri nahubiri tu, yani Mungu tu ananisaidia. Nasikia machozi mengi. Sio maneno mazuri. Lakini Yesu anataka aseme na sisi. Bwana asifiwe. Nimalizie andiko hili kitabu cha Luka 12:35 mpaka 38.
Biblia inasema, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka.
Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao.
Bwana asifiwe. Tusimame. Heri mtumwa yule ambaye Bwana atamkuta anakesha. Yesu anasema atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia wale ambao Mungu amewakusudia uzima. Funika macho yako. Tuko mbele za Mungu wetu aliye hai. Mungu ni Mungu mkuu sana, Mungu anayeweza. Naomba hii meza iondolewe hapo. Tuna Mungu aliye mtakatifu. Yeye anataka sisi tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Yesu alikuja kwa ajili yako na kwa ajili yangu ili tuwe na uzima tele. Tunakuwepo nyumbani mwa Mungu kwa ajili ya maandalizi. Nyumba ya Mungu ni kuandaa watakatifu wapate kukamilishwa, waingie katika ufalme wa Mungu. Ndio kusudi la Mungu, kuandaa watakatifu, kututengeneza ili tufae kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini katika nyumba ya Mungu si wote wana nia hiyo. Lakini wengine wana nia, lakini wamekutana na dharuba mbalimbali katika maisha yao, hawajui wafanyeje. Yesu anawataka na wao pia wabadilishe, wageuze maisha yao, wabadilishe maisha yao ili wapate kumwelekea Mungu aliye hai, wasipate kuikosa mbingu. Kama unajua kwamba mimi Yesu akija siendi mbinguni na huna mpango wa kwenda mbinguni, baki tu huko nyuma. Lakini kama una mpango wa kwenda mbinguni, njoo hapa madhabahuni. Wewe unasema mimi nahitaji kumwona Yesu, nisije nikapotea, nisije nikaharibikiwa katika maisha haya. Haya ninayoyafanya yasije yakapotea, nikayapoteza. Wewe uliyefika hapa mbele, yapime maisha yako mbele za Mungu wetu aliye hai. Jitathmini, jitazame, jipime. Umekuja mbele kwa sababu tu ya mkumbo, kwa sababu wengine wamekuja, au umekuja mbele kwa sababu unamtaka Yesu maishani mwako? Nini kimekuleta hapa mbele? Umekuja kufanya nini madhabahuni pa Bwana? Leo umekuja kufanya nini? Kilichokuleta madhabahuni kwa Mungu ni nini? Nini kimekuleta? Nini kimekuleta? Kimekuleta kitu gani katika madhabahu ya Mungu huyu? Mungu mwenye kutisha, Mungu mwenye kuogopesha. Nini kimekuleta leo nyumbani mwake Bwana, madhabahuni pake Yesu? Umetaka nini madhabahuni pa Yesu? Nini kimekuleta? Ni watu tu wamesababisha uje, au una nia ndani ya moyo wako wa kumtaka Yesu? Unamtaka Yesu? Unamtaka Yesu kweli?
Unamtaka Yesu kweli? Hebu nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako. Wewe unanijua mapungufu yangu, njia zangu, mapito yangu. Kama kuna watu wa kuingia mbinguni, mimi simo. Na kuhitaji Yesu, leo nitengeneze, nifae mbele za uso wako. Natubu, nimekukosea Mungu, nimekukosea Bwana. Mbele za watu naonekana kama niko safi, lakini siko safi. Naomba unirehemu Yesu, naomba unioshe kwa damu yako Yesu, unirudishe tena kifuani pako Yesu, nirudishe katika kifua chako ili niwe mali yako kuanzia sasa. Ninatubu, natubu Bwana dhambi nilizokukosea. Bwana Yesu, ninatubu, nisamehe. Ninaomba unirehemu, safisha kila roho, nafsi na mwili. Mungu nisafishe, Mungu nioshe, niwe mali yako kuanzia leo. Bwana Yesu nisaidie, nitakase, nisafishe, nioshe kwa damu yako. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Neema yako Mungu ikapate kuwa juu yangu. Nitakase roho yangu, nafsi na mwili wangu, nipate kibali mbele za uso wako. Mungu mwenye nguvu, nipokee tena, nihurumie Bwana Yesu, nirehemu, nioshe Bwana kwa damu yako, nifanye kwa upya, nifanye kwa upya, nifanye kwa upya, nipe kibali hata katika utumishi wangu mbele za uso wako Bwana. Naomba rehema na huruma zako Yesu zifunike. Hebu anza kumwomba Mungu mwenyewe. Liitie jina la Bwana mwenyewe, liitie jina la Yesu mwenyewe. Kila mtu na aombe. Omba naomba mbele za Mungu, omba mbele za Bwana, omba, mwambie Mungu, mwambie na kuhitaji. Mwombe rehema, mwombe Mungu akuponye, mwombe Mungu akutakase, mwombe Mungu akuhurumie, mwombe Mungu akufunike na nguvu zake. Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu ninaomba rehema kwa ajili yangu na kwa ajili ya kanisa lako. Ninaomba rehema kwa ajili yangu na kwa ajili ya wazee wa kanisa. Naomba rehema kwa ajili ya mashemasi. Naomba rehema kwa ajili ya viongozi wa idara. Ninaomba rehema kwa ajili ya kila muumini wa kanisa hili, Mfalme Mungu. Ninaomba rehema kwa ajili ya kila mmoja. Naomba Bwana Yesu turehemu. Turehemu Roho Mtakatifu, turehemu Mungu mwenye nguvu. Bwana wa majeshi, turehemu Mungu. Naomba rehema. Naomba rehema kwa ajili ya kila mmoja ndani ya nyumba yako leo. Yesu kamrehemu, Yesu kamtakase. Naomba ukamwoshe kwa damu yako Yesu. Mungu, ninaomba rehema kwa ajili ya kila mmoja katika jina lako Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, tusiwe vivuli, tuwe wahai kweli.
Tusiwe maiti katika nyumba yako Mungu, tuwe watu tulio hai. Bwana wa majeshi, ninaomba rehema. Takasa, takasa Yesu, takasa Roho Mtakatifu, safisha Roho Mtakatifu, takasa Roho Mtakatifu, safisha kila moja, moshe kwa damu yako ya thamani, mtakase, safishe Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, takasa kila moja, mhurumie, mrehemu, mponye, mwokoe kwa jina la Yesu. Kila ubatilifu Bwana ukauondoe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya thamani ya Yesu, kwa damu ya thamani ya Yesu, neema yako Mungu ikawe juu ya watu wako. Bwana Mungu, takasa kila mmoja wetu, ukamrehemu, ukamponye, ukamwokoe, ukamwinue, ukamrehemu, ukamhurumie, ukamfunike na nguvu zako. Ulinzi wako ukawepo, uponyaji wako ukawepo katika jina la Yesu. Takasa kila aliyeingia katika nyumba yako Bwana, ukamsafishe, moshe kwa damu yako Yesu. Nakemea kila udhaifu katika miili yao Bwana Mungu, ukawaponye, ukaweke uzima wa roho, nafsi na mwili. Nakemea roho za magonjwa na mateso katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, wafunike na nguvu zako, neema yako Bwana ikapate kuwa juu yao. Weka ulinzi juu yao Bwana, waponye Mungu na kuwaokoa, wafunike na damu yako ya thamani. Mungu, waguse, waponye na kuwatetea katika jina la Yesu. Ninaharibu kazi za shetani, toka adui, uharibifu uliokusudiwa juu ya mtu huyu kwa jina la Yesu. Ninavunja kila nguvu ya adui, ninavunja falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Toka shetani, toka roho za mauti na kuzimu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kushindwa kwake kukakome. Bwana Yesu, mjalie roho ya uzima ndani yake, roho ya wokovu, roho ya uponyaji, roho ya uzima, roho ya ushindi, roho ya neema ikawe juu yake katika jina la Yesu. Nguvu zako Mungu uliye hai zikamfunike katika jina la Yesu. Nifuatisha maneno haya tena, sema: Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kuanzia leo, nahitaji kubadilika, niwe na sura mpya ya kimungu mbele za uso wako. Nisaidie Bwana, pamoja nawe nipate kushinda na kuendelea mbele katika jina la Yesu, amen. Unaweza ukarudi. Bwana Yesu, asante na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja uliyemwingiza nyumbani mwako Bwana. Asante kwa neno lako la uzima na kushukuru Mungu kwa kusema nasi. Baba Mtakatifu, tunajikabidhi mikononi mwako, neema yako ikawe juu yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, mfunike kila mmoja, mjalie neema. Asante kwa ajili ya ujumbe huu Bwana, wewe uliouleta mwenyewe, nami nimeuleta mbele za uso wako na watoto wako Bwana, kama ulivyokusudia mwenyewe. Bwana, wewe ndio mwenye kuponya, Bwana wewe ndiye mwenye kuokoa. Yule uliyemkusudia uzima, Mungu najua umemponya, umemwokoa, umemsaidia, umemwinua, umemtia nguvu. Bwana ukambadilisha na kumfanya kuwa mtu mpya kuanzia leo. Ikawe kumbukumbu mbele za uso wake, kwa sababu ni wewe uliyemkusudia uzima siku ya leo. Bwana wa majeshi, ninakushukuru, mfalme wa falme. Asante Mungu, neno lako lisianguke chini, lakini likapate kuzaa matunda ndani ya kila mmoja wetu. Najikabidhi mikononi mwako sasa, katika jina takatifu lako Yesu Kristo ninaomba, wote tuseme amen.